Kuyasoma. Mkuu wa mkoa wa Lindi Godfrey Zambi ameagiza kutafutiwa ufumbuzi changamoto kadhaa ambazo zinaikabili hospitali ya rufaa ya Sokoine mkoani Lindi, ikiwemo upatikanaji wa maji, hali inayoathiri utoaji wa huduma kwa wagonjwa. Changamoto nyingine zinazoikabili hospitali hiyo ni upungufu wa wahudumu na madaktari. Taarifa ya Abdul Aziz Ahmedi kutoka Lindi inasomwa katika studio za hapa Channel 10.
Mkuu huyo wa mkoa wa Lindi Godfrey Zambi amefanya ziara ya kushtukiza katika hospitali hiyo na kujionea huduma zinavyotolewa, ambapo amewataka watumishi kutoa huduma kwa wagonjwa wakizingatia taaluma na maadili. Kufuatia changamoto ya upatikanaji wa maji, mkuu wa mkoa amemwagiza mkurugenzi wa mamlaka ya maji safi na usafi wa mazingira mji wa Lindi RUWASA kupiga kambi hospitalini hapo na kuhakikisha ndani ya wiki moja tatizo hilo linaondoka.
Kubwa kabisa lilichonisukuma ni nione hali ya maji hospitali, lakini pia na malalamiko ya wananchi. Malalamiko ya wananchi kuhusu shida ya maji hapa hospitali ni makubwa sana, na wanaotoka kuja hapa hospitali. Mhandisi wa maji Bwana Senguru, tumekubaliana ninyi sasa hivi muhamia hapa hospitali msovu tatizo la maji.
Aidha, mkuu huyo wa mkoa ameelezewa kutoridhishwa na utoaji wa huduma na kutolea mfano wa mama mgonjwa aliyemkuta akiwa amelala kwenye benchi huku wagonjwa wengine wakisubiria foleni kumwona daktari, ambapo amemwagiza mganga mkuu wa mkoa kuhakikisha anatafuta ufumbuzi wa kupunguza foleni za wagonjwa.
Huyu ni mama mzima, ni mzee hapa, atakaa muda gani? Kama ni wa 10 kwenye foleni, nategemea na spidi ya daktari na mgonjwa aliyeingia ni anahitaji daktari muone kwa kiasi gani. Huyu anaweza kukaa hapa masaa 2. Tuwaweke watu wazima hapa wameonekana, kesi kama hizi hapana.
Mgonjwa akishatoka kufanyiwa upasuaji, ule muda wa matazamio tulikuwa tunampeleka pia pale, tunamwangalia mpaka pale wataalamu wetu wanakuwa na uhakika kwamba hayuko kwenye hatari, alafu anahamishiwa wodini.
Ambayo Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa amezungumzia ni kuhusiana na tatizo la maji hasa eneo hili la Sokoine. Lakini pia hiyo kazi tutaifanya kwa awamu mbili, kiacha kuingiza maji safi, lakini mfumo wa maji taka pia una matatizo. Lakini hii awamu ya kwanza tumesema tuanze na kuingiza maji safi, alafu itakapokuwa yameingia tuangalie sasa mfumo wa maji.
Awali baadhi ya wananchi walimweleza mkuu wa mkoa kilio chao.
Yaani kero kubwa Sokoine ni maji. Yaani tuna shida kweli kweli ya maji. Na mimi niko karibu sana na Sokoine, maana niko la chini hapo la leo. Yaani tunapata shida hasa kwa wazazi ndio tunazidi tukipata nguo chafu, hata kwa kwenda kufua tujui. Yaani lazima tutatemka tu la leo pale pana kisima, basi hapo ndo tunajazana.